Umenielewa? Juma mzazi mwenzangu, Baba Sadiki, na kuomba, nimepiga magoti kwa ridhaa na kuomba kama binadamu uwe na roho ya huruma, naomba unisamee jamani mume wangu.
Mambo vipi mpenzi mfuatiliaji wa channel yetu? Kama ilivyokuwa kawaida channel hii kukuletea matukio na mikasa mbalimbali. Bwana, leo tumekutana na familia hii, watu hao wamekuwa wakipitia matatizo mengi sana. Na tupo nao hapa kidogo na vitu wanataka kuongea. Brother pale kaniita, kuna dada hapa mgeni sijawahi kumuona kwa siku za hivi karibuni. Kuna Khadija hapa ambaye tunajuana naye kabisa. I say vipi kwanza? Mambo vipi kwanza?
Poa.
Sijakujua vizuri lakini sio mbaya, nafurahi kukuona.
Poa, karibu.
Okay, asante. Bro, mambo vipi kwanza?
Mambo fresh.
Brother Juma.
Nipo kama kawaida, nipo leo.
Naona mpo hapa, mpo na Khadija bibi hapa. Mambo vipi?
Safi.
Uko fresh?
Ah, nimejaa tele.
Semiwa nafurahi sana ninavyowaona. Mara nyingi sana kunakuwa kuna vitu vingi. Nini? Bro, hapo umeniita leo. Kuna nini kikubwa kwanza ulichoniitia hapa?
Nimekuita ndugu yangu bwana hapa. Nimekuita hapa bwana. Nipo na mke wangu hapa mbele ya mke wangu.
Yupi ni mke wako? Najua huyu ni mke wako. Huyu
Mke wangu ni hapa, huyu mke wangu hapa. Huyu ndio mke wangu wa sasa hivi. Yeah.
Na huyu aliyepo chini?
Huyu ni mke wangu wa zamani, Bi Khadija mke wangu wa zamani huyo.
Ndio. Sasa mbona unawaleta hapa hivi ndio kwamba umeamua waweke pamoja Manara fulani, Haji Manara fulani hivyo umeanza kuingiza?
Amna, sio Mama Manara. Hapa nimekuja kumthibitishia mke wangu ili amini, maka ndani kidogo kuna mlongolongo kidogo wa kimaisha. Sasa nimekuja kumthibitishia mke wangu ili amini kama mimi bibi huyu nimeachana naye na sitaki kumuona kabisa. Kwa mke wangu kaja hapa je kuthibitisha, je kuona kabisa ni kama kweli huyu bwana kamwacha.
Huyu ni mke wako?
Huyu ni mke wangu wa dhati.
Naomba nimsalimie kwa ruhusa yako.
Haina shida, msalimie bwana, haina shida.
Mambo. See, mambo vipi?
Poa, mzima.
Uko fresh? No, na mama bwana, simu nini? Kuna watu tena wanasumbua.
Amna. Mama alikuwa anatafuta.
We. Kwa jina kwanza unaitwa nani? Manake tunakuona hapa wengi wanaokuona ni kama mara ya kwanza kukuona, ingawa sisi wengine tushawahi kukuona kipindi hicho miaka hiyo. Nani jina?
Naitwa Salama.
Naitwa Salama. Salama yupi? Wewe ndio yule kipindi kile tulionaga miguu imetoka ya ng'ombe?
Ndio mimi huyo.
We.
Nimerudi tena.
Sasa mbona umerudi tena na Juma? Na tunakumbuka kipindi kile sababu kubwa iliyofanya ile miguu ya ng'ombe itokee ilikuwa ni Juma. Na mbona sasa umerudi tena?
Nimerudi kwa mpenzi wangu.
We. Wewe ulikuwa unaionea sana wivu hii ndoa yao.
Unajua mapenzi?
Ah, Salama. Na nini sasa kilisababisha kipindi kile ambako kalogwa?
Ni mambo hayo hayo. Si unajua tena.
Sasa saizi unaweke gani kwamba itazuiliwa? Kwa sababu yule aliyekuloga ndo tunamwona yupo pale ametulia zake.
Na mimi pia nimehangaika sasa hivi.
We.
Na mimi nimehangaika.
Okay, simu nakata unapokea?
Nimekata.
Okay, Khadija, mambo vipi kwani?
Poa.
Leo kinyonge bwana, naona umetulia zako tu mwenyewe.
Ah, kawaida, hii si ndio dunia bwana, dunia langi langile. Aso hili ana lile.
We. Na ulijua kwamba siku moja haya mambo yanaweza katokea hivyo, wewe ukawa chini, wenzako hapa wamekaa juu?
Ah, yani katika ndoto ya maisha yangu sikuwaza kama ikitokea kitu kama hichi.
Kwa nini ulikuwa uwazi kwamba kinaweza katokea wakati unajua wanadamu mambo kama hayo yanatokea kawaida?
Nilikuwa na confidence nyingi sana kuhusu Juma. Yaani aliniaminisha vitu vingi Juma. Kwa hiyo sikutegemea kama tungefikia hatua hii sasa hivi.
Hebu tuambie sasa hapa umekuja kwa ajili ya nini? Kwanza kaa sogea hivi kidogo kwa Juma afu geukia mbele kule. Nataka kidogo hivi afu wewe uangalie na wewe mbele kule. Watu kule wao wanakona mnaonana pamoja. Nini sasa kimekuleta hapa siku ya leo?
Kikubwa ndugu mtangazaji, kilichonileta hapa bado tu yale mapenzi yangu kwa Juma. Roho bado inaniuma sana. Kikawaida tu kuachwa kwa mtu ambaye unampenda kiasi kwamba mliahidiana vitu vingi, mmeshazaa, inakuwa vigumu sana kukubali kirahisi. Kwa
leo kaona kidogo uje hapa uongee nao. Sasa kwa nini wapo wote wawili? Kwa nini usingeongea naye Juma peke yake?
Sasa mimi nashangaa na nafika hapa anatoka Juma na mke wake yupo nyuma. Siwezi nikawafukuza kwa sababu nataka tu akae pamoja ili mwanamke mwenzangu naye aone jinsi gani ninavyoteseka juu ya huyo mwanamume alikuwa naye yeye.
Unateseka kwa sababu ya Juma.
Sana tu ndugu mtangazaji, sijui hata nikwambie nini.
Okay, kwa sababu mmeshakutana pamoja na nyinyi wenyewe mmeona Kiwe kitu live na mmeridhia. Basi ongea naye Juma ndio huyo hapa.
Mimi kikubwa, ndugu mtangazaji, nimekuja kwa mume wangu.
Mume wako.
Kwa sababu bado hajanipa talaka huyu kaka mimi kiukweli.
Juma ni mke wako anasema.
Huyu ni mke wangu wa zamani, sasa hivi na mke mpya bwana. Mke wangu wa zamani.
Okay, umekuja kwa mume wako?
Mimi nimekuja kwa mume wangu kikubwa. Ninachotaka mimi, nadhani mapito yangu yote anayajua au anayasikia kwa ndugu zake. Umeona? Na matatizo yangu yote anayafahamu kwa kupitia ndugu zake. Maana mimi naye hatujaonana muda toka siku nilivyoenda alivyonipiga pale uwanjani kwao, sikurudi tena. Ila nikasema sichoki. Kwa sababu siku nilienda Kishari, unajua? Nilienda Kishari nini matusi, nikawa nimemtukana, ndio maana akafikia hatua ya kunipiga. Lakini leo mimi sikuja hata Kishari. Aka mtoto wa watu. Nimekuja tukiwema, nimekuja kuzungumza na huyo mzazi mwenzangu. Juma, mzazi mwenzangu, japo mwenyewe unanikataa. Lakini mimi naona mpaka leo bado nasiamini. Mimi naona huyu kama wa mchongo, huyu mwanamke. Haki ya Mungu mimi naona wa mchongo. Kuniumiza tu mimi nafsi. Kwani mimi sikubali.
Anasema amefunga naye ndoa.
Mimi naona mchongo tu kuniumiza mimi. Mimi
Ongea na Juma, ongea na Juma, tusikilize na huyu mwanamke sana.
Basi, haya basi sawa. Kwa sababu ndo hivyo, roho ndo hivyo. Basi mimi nimekuja bwana baba watoto wangu, nimekuja bwana, naomba unisamee. Siku zote aloumbiwa binadamu ni makosa. Makosa hajaumbiwa mnyama hata siku moja. Kwa hiyo nimekuja mzazi mwenzangu, naomba unisamee. Jamani, baba Sadiki, nisamee. Tuangalie ule mtoto wetu, Sadiki atapata shida baba. Naomba unisamee, turudiane, tumwangalie ule mtoto. Babangu, mimi nadhani unanisikia, nadhani mateso yangu unaniona. Jinsi gani ninavyoteseka, bado na upendo na wewe. Kumbuka yale yote ya nyuma. Jinsi mambo tuliahidiana mambo mengi tu, lakini leo umefikia hatua hiyo. Mimi naona sio akili yako. Baba watoto wangu, kweli nakuomba baba watoto wangu.
Juma. Kumbe unaitwa Baba Sadiki bwana. Wewe mtoto unaitwa Sadiki.
Sadiki.
Vipi sasa umemsikia mkeo hapa anajieleza waziwazi, kila kitu kipo hadharani. Unasemaje kwa hayo aliyoongea?
Hapa msamaha hakuna bwana. Bwana, mimi tushaachana tayari. Mambo yao mimi nimeyashindwa, mambo yao kiwizard nimeyashindwa. Mambo ya kiuchawi nimeyashindwa kwa mimi bwana, nishaachana naye japo haja kumpa msamaha hapa. Nimeachana naye bwana. Mimi sasa hivi niko pembeni na mke wangu hapa, asitaki kunaribia ndoa yangu bwana. Acha nijile bata bwana mimi.
Mambo ya kichawi yalikuboa sana mpaka ukaamua kweli uachane na huyu bibi.
Ni kweli mambo ya kichawi, mambo ya kishirikina pamoja na mama yake ameniboa, na mwenyewe anasikia hapa namwambia live. Na hapa tuko live, kwa mambo ya kichawi mimi yalinishinda, mambo ya kishirikina.
Na talaka yake kwa nini hujampa mpaka leo kama ndio hivyo?
Kweli taka ziko njiani, taka nitampa. Nitampa talaka zake nitampa.
Ina maana Khadija, wewe unachotaka kwamba aachane na huyo mkewe aliye naye alafu awe na wewe?
Huyu bado anaonyesha kabisa ana chembe chembe ya upendo kwangu. Kwa sababu mwanamke ambao umpendi, ungeshampa talaka, unamchelewesha wa nini? Lakini huyu chembe chembe anazo, huyu kuna kitu amemfanyia.
Kwa hiyo unatakaje aachane na huyu aliye naye sasa hivi awe na wewe?
Mimi ninachotaka kama kuna uwezekano aachane naye ili niwe naye mimi, au la sivyo mimi nipo tayari kuwa tena bi mdogo. Yeye awe bi mkubwa, mimi niwe bi mdogo. Mimi nipo tayari kwa sababu yani vitu vingi Juma bwana umenichanganya, ndo maana bwana. Kweli mimi nakwambia ukweli Juma, vitu vingi umenichanganya.
Khadija kwa kudeka Juma, mbona mdekeza sana Juma?
Simdekezi bwana, simdekezi, simdekezi.
Unaona anavyodeka?
Namuona kisimdekezi bwana, simdekezi.
Okay, Salama. Mwanamke mwenzako huyo anaongea, unajisikiaje kwanza haya maneno anayoyaongea? Unayasikia, upo live, upo wazi?
Kuyasikia nasikia. Ila mapenzi yana kipindi. Kipindi chake sasa hivi kimeisha, nipo mimi.
Mwenzako anateseka analia bwana.
Najua anateseka, ila na mimi ndo nishaingia sasa kwenye dimbwi la mapenzi, nafanyaje?
Yupo tayari kuwa mke mwenza?
Sio kweli.
Sio kweli vipi? Yeye ndo anasema yupo tayari kuwa mke mwenza.
Yeye anasema, ila mimi sitaki.
Khadija, labda ongea kidogo na mke mwenzio. Mimi nianze kabisa kuwaita mke mwenzio kwa sababu kama itatokea hapa amekubali mkawa pamoja yatakuwa mambo mazuri kweli.
Salama. Mke mwenzangu, unajua uchungu wa mume. Jamani, mume anauma. Sawa, mume anauma. Kwanza kwa nini umejisaulisha? Kwa yale yote yalofanyika nyuma. Umesahau? Huna roho ya uoga? Hivi umeomba na roho gani? Sikuchambi ila nakuelekeza.
Sawa? Una roho gani ya kuweza kurudia tena na mume wangu mimi hapa na kati tulishakufanyia vitu vichafu? Lakini sawa, tusahau yalopita. Mimi akijanileta kuja kukulaumu. Nimekuja bwana, mke mwenzangu naomba bwana. Wewe kama unajua kabisa mume anauma au sijui, sijajua labda hujabahatika labda kupata mume ambaye ulompenda zaidi, sijajua. Lakini kumbuka mume anauma na mimi mume wangu bado namhitaji na tulishazaa salama. Wewe mwenyewe unaelewa jinsi gani ninavyoteseka. Hadi mama yako mama Salama anafahamu vizuri mapito yangu. Najua wewe sijui ulisafiri, si ulienda wapi, sitaki kujua hizo habari. Ila kama umerudi, ungerudi kwa staili. Kwani huko wengine wanaume hamna? Mpaka lazima Juma tu. Jamani, tuonane huruma, sio wote wanawake.
Unamsikia?
Kwani kasemaje? Sijaelewa.
Anachotaka wewe umwache mume wake au kama vipi awe mke mwenzio. Hapo ndo kwa kifupi, lakini yeye makubwa anayoongea kwamba alishakuroga, sijui alifanya nini, uliondoka, maneno mengi mengi.
Walinipata kipindi hicho, sio kwa sasa. Nimerudi, yani nimerudi kivyengine. Na ndio stoki.
Salama, mbona kiburi hivi?
Yani na ndio stoki, yani mpe tu habari.
Umeshaamua.
Nimeamua. Kwa sababu ukimfanyia mtu kitu, unamfundisha kitu. Walinifanyia, wakajua kwamba nitakuwa vile vile. Mungu naye anaona. Sasa nimepona na nipo ngangali. Hawezi tena kunifanyia hicho kitu, na hapa ndo nimefika na ndio sitoki.
Mama Salama umeshamwambia kwamba upo na Juma ili ajue.
Yaani kitu mpaka imefika ndoa. Yaani ajue tu hapo ubani ushapita, yeye asubiri tu hiyo talaka, mambo mengine yaendelee. Kama ni kuna nini, kuna kitu kimoja nimemsikia. Kama kuzaa hata mwenyewe pia ni mwanamke.
We
Kama yeye alipata mmoja, mimi nitakuwa na wao. Kwa mpigo mmoja watatu. Mwambie yani.
akwambia anatengeneza zizi kabisa, watoto kibao pale, usitishe kuhusu huyo mwanao Sadiki.
Kwanza hapo ananichekesha anaposema ubani. Ubani hata mtu mwenye mashetani anapungiwa ubani. Kwa kila ubani najua ni ndoa.
Walikuwekea ubani au ilikuwa ndoa kabisa?
Nikiongea maana ubani kwa sisi Waislamu tunaelewa. Huu sio ubani wa kusema mazishi au ubani wa kumwombea mtu aliyekufa. Yaani bwana kashapiga goti.
Juma.
Kasha saini mkataba. Kwa hiyo ni haelewi.
Juma wewe upo kimya tu hapa.
Nipo. Nipo.
Unajua kuchagua bwana.
Najua niko vizuri. Najua mke wangu anaongea, nimempa chance mke wangu aongee kidogo. Ampe vitu bia DJ hapa. Anavisikia ni live ni hapa.
Ina maana wewe Khadija kweli unamchukia kiasi hicho kwamba unaweza ukamwonyesha hivi?
Khadija bwana sio namchukia. Khadija mimi bwana nimeachana naye, mwenyewe anasikia kwa live hapa, nimeachana naye kwa endelee na maisha yake.
Safi.
Safi kabisa, endelee na maisha yake. Naona mke wangu hapa kaja kuthibitisha kabisa live ni. Kama bwana mkubwa hapa na bibi huyu wameachana kabisa ni hapa, ndio tuko live ni hapa. Kwa hiyo Khadija anajigwagwaya tu hapa.
Na Salama imekuwaje kwaje mmerudiana tena na wewe? Kwa sababu wewe kuwepo muda mrefu. Ilikuwaje tulivyorudi tena ukaona umuone Juma wakati tunajua huko hata ulikoenda kwa inawezekana ungepata wanaume wengine?
Mapenzi. Yeye ni mwanaume alikuwa anampenda sana.
Kwa temu hii nani amemfuata mwenzake akaenda akamueleza? Kwa sababu tulikuwa tunaona we hatukukuona muda mrefu, miaka mingi, muda mrefu kweli. Nani amemfuata mwenzake akamueleza bwana inatakiwa turudiane?
Mimi nilivyorudi hapa nikakaa na mama yangu chini tukaongea. Mama akawa anaelesha mambo ya huku nini, nikaa tumekaa tunafurahi. Kama mama, unayo namba ya Juma? Mama akaniambia usijali basi kesho nitafanyaje? Nitakutafutia.
We.
Ehe. Kwa hiyo mama alivyonitafutia, mimi sio kama nimemfuata ubwana kuja kumnani. Si unajua mimi mwanamke na tamaduni zetu sisi wa Afrika, siwezi kumtongoza ubwana. Ila ni bado nampenda, kuna chembe chembe fulani, ikabidi mtu wetu message. Mambo. Akanijibu, tukaendeleza kuchati. Baadaye mwenyewe akaja kwenye maongezi akaniambia hivi hivi, ndio tumefikia mpaka hapa unapoona.
Lakini wewe ulikuwa unajua huyo ni mume wa mtu.
Yaani mimi nilivyofika hapa, mambo ya mume wa mtu najua vizuri. Kwa sababu mama alinielezea yote. Ila mama alishaniambia kuna hiki kuna kile. Kwa hata alipokuja kuniambia masuala mimi ya kuoana, nikawa sina nini? Sina kipingamizi. Nafuata mwanamke mwenyewe naye unamjua. Na mimi sasa hivi siogopi, nipo vizuri.
Hadi utasema nini sasa? Maana Salama mwenyewe ndio huyu, mmeo ndio huyu hapa.
Mimi la kusema hapa ni dili tu na mume wangu. Huyo Salama mimi naachana naye.
Ongea na Juma sasa.
Juma nakuomba. Yaani Juma unajua nikwambie kitu?
Sisi ukatupiga.
Hapana, sipigani mimi. Mimi uliwangu wa mapenzi Juma anaelewa. Juma anaelewa. Mimi uliwangu
Mbona unakalia sasa magoti?
Nataka niombe msamaha kwa hekima zaidi ili aelewe kama mimi kweli nipo serious kumwomba yeye msamaha. Umenielewa? Juma mzazi mwenzangu, Baba Sadiki, nakuomba, nimepiga magoti kwa ridhaa na kuomba kama binadamu uwe na roho ya huruma, naomba unisamee jamani, mume wangu, bado nakupenda. Kumbuka yale tulikuwa tunayafanya. Wewe mwenyewe ndio umempagawisha mimi mpaka kuganda, na sitoenda mimi kwa mwanaume mwingine yoyote zaidi yako wewe, kwa sababu umenipagawisha yani kiasi kwamba mtoto wa watu yani sioni sisikii. Kumbuka kwanza tulipokutana siku ya kwanza, mtoto wa watu nilikuwa bikra tena Maria, unamjua wewe. Wewe ndio ukanifanyia kila kitu. Sikujua chochote mimi, kila kitu umenifundisha wewe. Kumbuka jinsi unavyosonga mwiko katika ile sufuria. Kumbuka yote na kukumbusha mbele ya huyo aelewe kwa jinsi gani mtoto wa kike nilivyokuwa najua mapenzi. Sasa nashangaa kitu gani kilichokutoa hata kama mambo ya uchawi. Nishawahi kukuangia mimi mume wangu. Tunafanya tu mambo yetu huko mtaani basi. Lakini hata siku moja na nilikuwa nakulinda kama mboni ya jicho langu. Lakini leo unafikia hatua ya kunifanyia hivi. Juma, rudisha moyo nyuma. Kaa ulale ufikirie. Nakupa chance ndani ya wiki hii. Fikiria Juma, rudisha nafsi nyuma. Mimi ndo Khadija, kipenzi chako yule yule wa miaka nenda rudi. Uliniahidi vitu vingi, nitakuwa na wewe milele, amina, sitojali ya mambo yenu, mimi nitakupeleka kanisani, mambo yatakuwa hivi. Juma, kumbuka baba, niliokoka mimi kwa sababu yako wewe. Umenielewa hapo? Nikasema mimi naachana vitu vyote, mimi naokoka kwa sababu yako wewe. Leo unafikia hatua hiyo. Juma, Juma, Juma.
Juma mkeo huyo.
Nifanyie hivyo, bado nakupenda.
Nasikia.
Unasikia mpaka analia.
Bado nakupenda Sadiki jamani.
Mwacha alie sasa.
Sadiki atakuwaje akiishi peke yake bila mama bila baba? Mama kufikia unakuwaga wabaya sana kwa watoto. Juma nakupenda.
Khadija kaa kwanza. Juma kweli unashindwa hata imani ya kumuinua basi binti wa watu. Piga magoti chini.
Ni mwenyewe mbele ya mke wangu bwana. Wewe unataka mimi nikose nyumba usiku nini ndugu yangu bwana? Ni mwenyewe mbele ya mke wangu nimshike ni mbele ya mke wangu ni mwenyewe hivi. Sitakuwa mahaba tena ndugu yangu tena.
Unaona kile anaangalia hivi.
Anamuona.
Juma usinifanyie hivyo, tutamwacha mpweke Sadiki jamani, mwanangu.
Unamsikia mama.
Amsikia sana Sadiki macho mpweke kani mimi nimekufa bwana. Sadiki sana mamake mwingine chuma kiapa kipo kimeka pembeni bwana hapa.
Upo tayari kulea mtoto wa kambo?
Kawaida nitalea.
Kweli?
Na anaposema roho mbaya sio kila mtu ana roho mbaya. Usifikirie kila mtu ana roho mbaya dada. Mwanao yupo kwenye mikono salama. Atakula masaa 24, hatavaa, kila kitu chokuwa namfanyia nitamfanyia japo hajatoka kwenye nani? Kwenye tumbo langu. Upo dada? Kwa hilo usiwaze. Na pia hata kama anaona inamuuma, haijalishi, mtoto sina bibi yake yule. Ama bibi yake pia amwamini. Ana bibi yake.
Unamwamini bibi yake?
Mimi sawa bibi yake hata kama namwamini, nataka mwanangu akirudi shule akute baba na mama pamoja. Halafu mimi nikwambie ndugu mtangazaji, hao wanajioshaga tu wakati za mwanzo. Nyakati za mwanzo wanajiosha, wanataka kujifanya wao mama bora kwa watoto wenzie. Lakini mwisho wa siku wanachange. Baba akirudi, mwanangu njoo nikukumbatie. Baba akiondoka, mafimbo anamsukuma. Yaani hizo hekaeka zipo na kila siku hapa mtaani kwetu tunaziona ndugu mtangazaji, ndio maana nina hofu.
Ni kuna maneno fulani yanatoka kwamba Khadija hujiamini, kwamba uone kwamba una uwezo wa kupata mwanaume mwingine, ndio maana ng'ang'ania kwa Juma.
Yaani kila siku mimi nakwambia ndugu mtangazaji, hao wanaongea hivyo hawajui mapito gani mimi nilipitia na Juma jamani. Waniache tu, naomba wasinidiscuss maisha yangu.
Mambo yako ya kichawi yale mlikuwa mnashirikiana na mama, ukujua kwamba kuna siku moja Juma naye atakuja kupata akili aone bora achane na wewe.
Hamna, kwa sababu Juma alishaniweka mimi na uamini, yani ameshaniaminisha bwana, haya mambo yapo natokea kila siku mke wangu, lakini mimi naamini tu ipo siku utabadilika. Alikuwa ananitia moyo tu, ndio maana mimi nikawa nimejiachia sana kwake.
Okay, labda sasa unasemaje wewe kusukutuza huyo mtoto?
Kama nilivyoongea, kama naona kwangu haifai, anza kampeleka kwa bibi yake. Au la hasha. Yeye kama yeye anaweza kusema kwamba mimi siwezi kukaa na mtoto. Hakae naye mwanae, tuwekeana tu kima. Kwamba kila siku anakuja kuchukua kwangu shilingi ngapi? Yaani kwangu mimi.
Sio kwa mume wake.
Anaanzaje? Unaanzaje kumpa mtu chance?
Na kwa nini kwanza mmempa chance afike hapa nyumbani kwenu akae hivi? Kwa nini mmeamua leo mfanye hivi wewe kama mke?
Mimi kama mimi nilikuwa naongea na baba huyu ndani, huyu bwana. Namwambia yule mwanamke wako ule kila siku ajipitisha pitisha hapa. Mimi nahisi na yule mwanamke wako mjafanyaje? Hamjaachana. Mme wangu kaniambia usijali, Nitakuja kuhakikishia mbele za watu, kila mtu ajue kwamba mimi na yule bibi hatupo pamoja. Nikamwambia kweli kweli ndio hivi unavyoona mpaka ukaja kufika hapa, lakini kwa sikutaka afike, ila kwa sababu mimi nilikuwa kinganizi, nataka nimwambie baba haniambie kabisa kwamba je, wameshamaliza mkataba.
Unampenda Juma kwa kiasi hicho ambacho unaona huyu binti anampenda, au na wewe unataka tu baada ya muda fulani utamtupa Juma naye ataanza kuteseka kama anavyoteseka huyu?
Tena nampenda, nahisi nampenda hata kuliko yeye. Nadhani unajua. Unaweza ukawa wewe wa kwanza ukasema unampenda huyu bwana, lakini mimi wa pili nikaja kuingilia kati, nikaa na mahaba yale yako anahisi aenda kusoma.
Khadija, unasikia anakuambia kwamba Juma wako hatateseka, yupo mikono salama.
Hizo movie zao siku zote wakiwa wadogo kazi yao kuharibu ndoa za watu. Hawako imara eti tuharibu ndoa tukae na wanaume au waharibifu. Nakwambia hivi, hao hawana hata siku nyingi. Kwa sababu mimi najua wakiwa wadogo wanakuwa waharibifu endapo mtu ana change. Unajua sasa hivi Juma anafanya biashara, change zipo. Sasa ndo kichomchanganya huyu bibie.
Umefuata pesa.
Sijafuata hata pesa, mapenzi tu. Na hicho kitu anachosema hivi kwamba tunaweza kuachiana, labda wafanye mambo yao, maana nadhani unawaelewa.
Mambo yao ya kichawi.
Lakini kusema kuachana sio kweli, sio kwa roho yangu mimi.
Wewe unasema hujafuata pesa na kupendeza kwetu na kupendeza huko Masamsang, naona nywele safi, wewe mwenyewe umependeza, umenenepeana, angalia mke mwenzako kule anavyoteseka.
Watu wengine tuna mioyo yetu ya kulizika, afu hatuna mambo mengi mjini.
Lakini pesa si anakupa huyu bwana, ndio maana umeng'ang'ania kwake.
Hela si unajua ni wajibu wake, ni kawaida. Ila sio kwamba huyu bwana kashuka chini mimi nimkimbie, sio kweli.
Lakini pesa zake unakula.
Ni lazima, ni mke wake, nipo ndani akampe nani sasa?
Kwa mwanaume wewe unapenda kitu gani hasa?
Napenda mwanaume mimi anijali,
Akujali kwa nini? Kwa kukupa nini?
kunipa mapenzi na kuniheshimu pia. Kwa hiyo na huyu baba anatimiza wajibu wake huo, kwa hiyo nafurahi yani.
Kukujali anakuwa anafanya nini? Unaposema huyu mtu ananijali anakuwa anafanya nini?
Wewe naye bwana. Tuseme wewe maana kujaliana.
Wewe ndio useme yani anafanya nini unachosema huyu mwanaume kweli anakujali?
Yaani ananijali ni kwamba akija nyumbani, unajua ile mtu anakukea, yani tuseme kwa Kiingereza.
Umeona ongea Kiingereza kwamba, lakini vile vile tunarudi pale pale, akiwa hana pesa anaweza akakujali vipi?
Unajua mtu akiwa ana hela, mwanaume unakuja kumvumilia hata kama pesa hana. Hapo hapo pia naingia kwenye kukea. Kwa sababu hata kama hela una 2000, ukija mke wangu kuna maneno ya kunipa.
Kwa hiyo hana hela na anakuwa na 2000, nazungumzia hana kabisa.
Hana kabisa, tutajua kwa sababu mjini hapa tuna wazazi, naweza akaenda kwao kula, anaweza akaja kwetu akala. Maisha yakaendelea.
Kwa hiyo ikiwa pesa kidogo umempendea kwa sasa. Khadija umefurahi?
Bibi, una nini kikubwa mno ambacho kwangu hakuna, sijaona sura, sijaona shepu, una lolote wizi mtu.
Vipi wewe unaoneje mke mkubwa bwana ana kasauti?
Na kueleza kinaga ubaga, kipi ninachompa Bwana kwako wewe hajakiona. Sio amenielewa?
Kumbe wote mpo pamoja bwana.
Ndio hivyo, habari ndio hiyo.
Kwa hiyo vipi?
Sijaona, ona sauti zege imesingiziwa.
Sauti zake imesingiziwa. Juma, wewe unajaji vipi? Nani anajua kuimba kati ya hao wawili?
Wote wanajua, lakini hapa ndio mwisho wa matatizo.
Halo, kweli mwenye donda lanuka hasikii harufu. Donda lanuka harufu hasikii.
Juma, tunamalizaje sasa? Mimi sijajua hapa mwafaka kwanza. Naona Khadija maneno mengi, mke huyu naye maneno mengi, wote wanaongea tu. Labda wewe.
Tuondoe, maana hapa mwisho wa siku utashangaa vitu vimeamka mapepo. Aka, sitaki shida mtoto wa watu.
Juma unasemaje?
Mwafaka tu bibi asubiri talaka zake tu mwafaka ni.
Halo, mapepo yake ya kuamka. Mimi mwenzake mwili wangu wa mapenzi sijazoea purukushani. Kwa hiyo dada, kama unataka purukushani, we njoo tu hapa. Labda purukushani zako ulete za uchawi.
Wewe.
Maana sasa hivi kila mtu roho mkononi.
Basi sasa umkaribishe hata ndani apate hata maji
Nini?
kidogo tu kwa leo kabla hajaondoka.
Sio kweli. Ndani anaingiaje?
Khadija, leo umekuwa mgeni kwenye nyumba yako.
Sasa chumba nacholingia mimi nishaingia mpaka uvunguni kuna nini? Kila kitu nakifahamu cha humo ndani. Kitu gani atanitisha mimi labda kwa mfano kuna kitu kipya ndani ya kwa Juma? Mambo ndo yale yale, hakuna hata kipya, vyote vya zamani. Kwa hiyo asinitishe wala asinibabaishe na wala sina mpango wa kuingia ndani mwa Asije kaniotesha matende mtoto wa watu bure nikakosa riziki ijayo.
Kwa hiyo Juma ndo umeshamkosa.
Ah, sio kesi. Kambona kawaida tu, nitampata zaidi ya Juma. Lakini hawana siku nyingi.
Wewe unajua hawana siku nyingi.
Mimi sinawajua nani hao wake wadogo najifanyaga wewe nyumba ndogo. Hawana maajabu. Hawana maajabu yote.
Juma unasemaje bana tunapoelekea mwishoni mwishoni hapa, maana naona sijui mwafaka wenu utakuwaje.
Ah, maneno mengi tu, vitisho tu hivyo na lolote ni. Maneno mengi vitisho tu, bibi asubiri talaka yake ni. Anasema najua nyumba hiyo nyumba najua kwa rangi tu. Ndani nimeweka vitu vipya ndani mo. Maana nyumba najua kwa rangi tu kwa nje, ndani vitu vipya.
Umeingiza white inside.
Ya vitu vipya ni.
Umetoa cheupe umeingiza cheupe.
Ndio maana yake ni kuanzia mke mpaka vitu vya ndani.
Salama. Vipi sasa unamwambiaje mke mwenzio? Hebu mpe kidogo maneno kidogo hata ya kumfariji au yoyote tu unajisikia.
Nimfariji na nini cha kumfariji? Namwambia tu atulie, asubiri hiyo talaka, atafute mume, anaweza akapata mume akatulia naye. Sio lazima. Unaambiwa hivi riziki Mungu anatoa kwa wakati. Kwa hiyo wakati wake umepita.
Wakati wako umepita bibi, kwa kifupi umechunda.
Huwa sinyang'anywaji tonge mdomoni. Kama bado nalihitaji nalitafuna vizuri tu, ila nampa nafasi tu. Kama akishindwa kuitumia hiyo nafasi, ajue wazi sharudio.
Unamwambia maneno gani Juma tunapomaliza? Na Juma huyu hapa.
Baby, ex baby, japokuwa mwenyewe unasema umeniacha, lakini mimi siachi. Mtoto wa Kizalamu haachiki. Mtoto wa Mama Khadija haachiki ovyo. Upo Juma wewe wangu, nakupeni nafasi tu, huyu dada naye umlizishe lizishe. Lakini kwa sababu ndugu mtangazaji hapa alimuuliza swali, je, umempendea nini? Mimi huwa nafungukaga bwana, nimempendea mwiko wake mtamu, ananivuruga vizuri, mtoto wa kike, sifa zote nampa mtoto wa kiume. Yeye alitoa sifa gani ndugu mtangazaji? Umezisikia sifa gani alizotoa? Eti kujali, kujali, kujali kivipi yani? Why kujali?
Wewe unataka kusema amempendea nini? Pesa.
Huyu pesa, haki ya Mungu sikiisha hizo, huyu dada hakai. Utakuja kuniambia.
Eti Salama umempendea pesa?
Unajua nikwambie kitu mtangazaji? Mimi bwana kwetu Tanga. Watu wasema Tanga watu wafundwi, ila mimi nafundiwa ndani, sichezwi mkoleni nje watu wanisikie. Si umeelewa?
Hao wanachezwa nje.
Mimi nipogo hivyo. Hata ukinikuta kwenye shughuli sio mtu wa kukaa katika ndani. Si umeelewa? Sasa ni kitu kimoja na stara. Siwezi kujifanyia oh, mimi nimempenda bwana mkorogo sio mti nini. Ah, sipo hivyo. Mwenyewe aelewa nachompa.
Umeona mtoto wa Kitanga anavyoongea kwa nidhamu.
Ama nidhamu yoyote mimi naona. Yaani hamna nidhamu yoyote. Sifa mpe bwana. Hata mbona watu wengi sasa hivi sifa wanatrendisha? Acha nimtrendishie bwana, nimpe sifa zake Juma. Kwani nimbanie? Kila mtu afahamu. Na hii ndio sifa zangu zimeniponza mpaka Salama karudi. Na hii alikuwa ameona mtandaoni we jinsi ninavyomsifia wiki jana. Kaona he, kumbe Juma sasa hivi mwalimu kiasi hicho. Kwa hiyo nirudi, ndio hicho kilichomrudisha. Sifa zangu zimeniponza mtoto wa kike.
Salama.
Amna bwana, mimi sina sifa zilizomponza wala nini. Ila namwambia tu mwanamke mwenzangu, sio kwa huyu Juma. Hata kesho na kesho kutwa. Siwezi kumfunda kwa sababu ni nani, ila namwambia nampa kitu hichi kimoja. Mtoto wa kike stara, sio kila kitu chako cha kutangaza, na ndio maana wazalamu wanaachwa, watani wangu.
Yeah.
Hana lolote. Mimi ndo namwambia hivi, mimi nampa mapumziko tu ya muda mchache.
Ujumbe huo umeusikia?
Huyu ataendelea kuwa wangu, wangu maisha yangu yote.
Juma nigawie mmoja basi.
Ah, mchukue Khadija.
Ndivyo tunavyomaliza hivyo mpenzi mtazamaji. Kama umetembelea channel yetu kwa mara ya kwanza, tafadhali subscribe leo wa kwanza kupata kila video tunayo.